E bwana, mambo vipi? Karibuni tena MPG Forex, na leo nataka niwaambie kwamba kama unapata shida kugundua ama kutambua ni broker gani mzuri wa kumtumia, broker ambaye trusted na anaaminika kwelikweli. Sasa njia rahisi ambayo nimeigundua ni kwamba unaweza ukaja MetaTrader kwenye website ya MetaTrader 5 au MetaTrader 4. MetaTrader yeye sio broker. MetaTrader ni platform inayotuwezesha kutrade. Unaona? Lakini ili tu trade tunahitaji kujisajili kwa broker, kuverify na kudeposit hela, then tuna login kwenye MetaTrader kuja kuingia kwenye trade, buy, sell, na kumodify position na vitu kama hivyo. Sasa kuna wakati unajikuta unashindwa kuchagua kwa sababu brokers wapo wengi sana na broker wengine wanakuwa ndo hivyo. Kuna broker mmoja sitaki kumtaja jina, lakini juzi juzi hapa ameondoka na hela za watu. Sasa uaminifu umekuwa ni mdogo sana kwenye masuala ya brokerage fee. Kwa hiyo ndo maana nataka tuangalie namna nyingine ya kuweza kuzitambua hizi kampuni ambazo ni trusted. Unaona, kupitia MetaTrader 5 ni very very sure kwa sababu MetaTrader ni platform ambayo ni very very trusted na ni platform ambayo ndo kazi yake. Umeona? Kwa hiyo broker yoyote ambaye atakuwa recommended na MetaTrader, then huyo broker atakuwa ni assured kwamba ni broker mzuri na ni broker trusted. Kwa hiyo ndo maana nakudirect kwamba njoo kwenye website official ya MetaTrader 5 au MetaTrader 4, then ukishakuja hapa kwenye homepage kabisa hapa mwanzoni utaona kuna trading platform, download hedge funds for brokers, find broker. Unaona kuna hii tabu hapa ya tano nadhani. Hii tabu ya tano, find brokers. Hawa ni broker ambao yeye mwenyewe amewarecommend MetaTrader. Kwa hiyo nitabonyeza hapo na itakuja hapo list ya brokers. Unaona sasa hawa broker wote ni yani wewe kuwa very assured kwa sababu ni broker ambao MetaTrader ndo amekurecommend wewe. Ni MetaTrader 5 na MetaTrader ndo kazi yake. Umeona, ndo kazi yake. Umeona, ni platform ambayo tunaitumia kuingia kwenye trade, kufanya trade, lakini pesa tuna deposit kwa broker. Umeona? Sasa MetaTrader 5 ameturecomendia hawa brokers. Kuna FBS hapo, unaona open account, unaweza ukafungua hapo hapo direct ukaenda kwa open account, lakini make sure unasoma taarifa zake pamoja na vigezo vya kufungua account na yeye ili ujue kwamba unakizi vigezo au vipi. Kuna Robo Forex Limited, Admiral, Alchemy Markets, Moneta Markets, Octa, Tradewheel Vantage, TMGM, Pepperstone Trading.com, ACY Securities. So far ameweka hawa, lakini hii list huwa inabadilika badilika kila wakati kulingana na jinsi yeye mwenyewe anavyo recommend. Kwa hiyo kama unapata shida ndugu yangu wewe kutafuta broker mzuri ambaye anafaa sana kwa ajili ya kufanya trading, basi make sure unakuja kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5 platform ambayo unaitumia. Kama unatumia MetaTrader 4 utaenda kwenye website ya MetaTrader 4. Kama unatumia MetaTrader 5 utaenda kwenye website ya MetaTrader 5, then utaingia kwenye homepage kama hivi, utakuja kwenye find broker, utakuja kwenye tab ama category ambayo imeandikwa find broker. Ukija hapo basi utaangalia brokers wote ambao wamekuwa recommended na MetaTrader, afu utafungua account na broker mmoja wapo, utaverify na utaendelea kutrade, na uwe na uhakika na uwe na usalama wa account yako, kwa sababu hawa broker wote mpaka wamekuwa recommended na MetaTrader, maana yake ni very very trusted. Uaminifu wao ni wa kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu abariki sana hustle zako mtandaoni.